Lunzewe oye! Mwangaruka bamayo na bababa mlemhola bamayo abasombwa katule mayo katule baba abazinza sura rugaba sura chombeka abahamwakeye na mavubu murakomeye numuhira barakomeye. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, leo uko katika wilaya ya Bukombe, Runzewe, Uyovu. Umekuja hapa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuhimiza maendeleo na kuwatembelea wananchi wa eneo hili la Runzewe, mkoa wa Geita na wilaya ya Bukombe, ambao kwa bahati nzuri walikupa kura nyingi sana ili wafanyie kazi, na wewe kwa heshima kubwa bado unawakumbuka wananchi, wakiwepo wananchi wa Uyovu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umati wa watu hawa wote waliokuja hapa ni watu wa vyama mbalimbali. Wako CCM, wako Chadema, wako Kafu, wako UDP, wako hata wale wengine ambao hawana chama kabisa. Lakini wote hawa wamekuja kuja kukuona wewe kwa kutambua mapenzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete umejitoa muhanga katika kuwasaidia Watanzania bila kubagua itikadi zao za vyama. Tunakupongeza na wanakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, mradi wa barabara hii ya kilomita 45 kutoka Uyovu hadi Bwanga unajengwa kwa gharama ya bilioni 45. Bilioni 43.35 ni kwa ajili ya mkandarasi ambaye ni Sinohydro kutoka China, na bilioni 1.45 ni kwa ajili ya kumlipa consultant ambaye atasimamia kazi hii. Mheshimiwa Rais, inawezekana wakati ukipita hapa ulipoahidi barabara hii utaijenga kwa lami, inawezekana wapo wengine walipita wakibeza wakisema haiwezekani, ibarabara la kwenda Uyovu kuja Bwanga ruzengwa kulami haiwezekani. Wa namna hiyo huwa hawakosi, lakini leo ni mashahidi. Kama hawaamini wakayaguse yale malori na makatapira yote yamekuja kwa ajili ya kukushangilia wewe kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya lami hii. Mheshimiwa Rais, wewe huwa unaahidi ya ukweli. Sisi wizara tunakushukuru kwa sababu barabara hii 100% zote ya fedha zilizotoka hapa hazikutolewa na mkopo, wala hazikuletwa na Wachina, wala hazikuletwa na nani. Ni wewe umehangaika, umezitafuta, na hawa Wachina tukawaajiri. Kwa maana nyingine, Wachina leo ni vibarua wa Jakaya Mrisho Kikwete. Wamekuja hapa wafanye kazi hii, barabara hii waimalize kwa kipindi kilichowekwa, kwa usimamizi uliowekwa, kwa kiwango kinachokubalika, ili barabara hii wananchi wa Uyovu, wananchi wa Runzewe na wananchi wa Tanzania nzima waitumie katika kufanya biashara na kuimarisha maisha yao. Uliahidi Mheshimiwa Rais kwamba ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Wapo waliofikiri utakuwa unawagawia hela, lakini ukweli unathibitika kwa kuwatengenezea miundombinu. Unapoleta umeme, unapoleta barabara za lami, unaposhughulikia wachimbaji wadogo wadogo, unapotafuta fedha kwa ajili ya maji, unapoleta amani yao na watu wote wakaishi kwa amani, hayo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna kiongozi duniani Ambaye atakuja hawa anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana kwamba ulitembea Tanzania nzima ukiwaeleza Watanzania ukweli, ukiwaeleza Watanzania kwamba maisha watayapata kwa kufanya kazi, ukiwaeleza Watanzania kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu ambazo zinahitajika unazifanyia kazi. Na moja ya huduma za leo ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii umekuja kuizindua wewe ni kwa sababu wewe ndio umetafuta fedha za kuiweka. Inawezekana wapo walioahidi kwamba wataleta barabara za lami. Kama waliahidi, ukweli leo watauona watu wa hapa kwamba ahadi ya mkweli ni yule anayekuja kuzindua barabara. Ninashukuru hapa kuna mheshimiwa mbunge Profesa, ni mbunge mwema sana, ni mpole, tunashirikiana naye, ni jirani yangu kutoka Bwanga kwenda Runzewe ni jirani, Ketebu sunanu nani ndo ni mchapakazi. Lakini niseme kwa ukweli, Mheshimiwa Profesa Kahigi ni mtekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaweza nikasema hapa kwamba inawezekana sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Ninampongeza na ndiyo maana amekuja hapa kukupokea wewe Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa taifa hili, lakini pia Mheshimiwa Rais unayeongoza vyama vyote. Wewe ndio mwenyekiti wa kweli, wengine wanafuatilia. Wanafahamu wananchi wa Bukombe, hata mtu anapokwenda kuoa hawakosagi wasindikizaji. Bariho bangi bakwihakura surubare, bariho bangi bakutegereka giki lyatole lipehi. Lakini wewe Mheshimiwa Rais tunakupongeza kwa sababu ni msimamizi wa maendeleo ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua itikadi zao, bila kubagua hata dini zao. Mheshimiwa Rais, tutakukumbuka katika taifa hili. Ni bahati mbaya tu Mheshimiwa Rais, wewe ndiye huwa unatoaga nishani, na sijawahi kuona mtu ambaye anatoa nishani akajipa yeye mwenyewe nishani. Lakini pangekuwa na uwezo huo, ungejipa nishani wewe mwenyewe ya uchapakazi katika kujenga barabara za Tanzania. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Isaka hadi Ushirombo yenye jumla ya kilomita 132 ilikuwa imeanza kuharibika haribika. Umetafuta fedha, imewekewa risiring na kazi iko kwenye hatua za mwisho. Kutoka Ushirombo hadi Rusaunga jumla ya kilomita 110, pesa nazo zimetafutwa. Kuna kampuni ya Strabag wameweka kambi yao hapa, nayo inakamilika kwa zaidi ya shilingi bilioni 140. Fedha hizo zote unazitafuta wewe. Barabara ya kutoka Nyakanazi kwenda Kigoma jumla ya kilomita 310, katika bajeti ya mwaka huu zimetengwa bilioni 10, nazo imeshatangazwa tenda kwa ajili ya kuanza kwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, barabara nyingi katika nchi hii unazijenga kwa kiwango cha lami. Katika nchi nzima, wakati tunapata uhuru palikuwa na kilomita 1330 za lami. Miaka 50 iliyopita tukawa na kilomita 6500 za lami. Kwa sasa hivi unazozijenga wewe na zingine zimekamilika ni zaidi ya kilomita 11,154. Barabara hizi zote za lami unazozijenga ungezipeleka kwenye nchi kama Rwanda, inawezekana wangekosa mahali pa kulima, wangekuwa wanalima kwenye lami. Mheshimiwa Rais, najaribu kuzungumza haya katika kuonyesha ukweli wa kazi kubwa unazozifanya, lakini ni kawaida duniani unaweza ukafanya kazi nzuri watu wengine wasione uzuri wa kazi yako. Duniani tumeumbwa hivyo. Wapo watu ambao ni vigumu kushukuru.
Wapo watu hata ungembeba namna gani hawezi akashukuru. Wako watu hata kama ungemvusha kwenye mto hawezi akashukuru. Wapo watu ambao hata ungewajengea rami na wakapita humo humo kwenye rami, saa nyingine wakiandamana wanaweza wasikushukuru. Lakini nataka kukueleza Mheshimiwa Rais, Watanzania wanakuheshimu, Watanzania wanakupenda, Watanzania wataendelea kukupenda kwa sababu umejenga imani ya Watanzania wote bila kujali vyama vyao, lakini umejali mazingira ya kweli ya kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanasiasa lakini sijafikia wanasiasa wako. Mara nyingi tunapopita wakati wa kuomba kura huwa tunapita halafu tunapotea. Hata mimi yako makata zangu zingine sijawahi kuzitembelea. Lakini wewe ulipita ukazunguka Tanzania nzima na bado umepita kuangalia maendeleo na kuwashukuru wananchi. Watu wa namna hiyo ni wachache. Na umekuja mpaka hapa Uyovu, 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 kutoka Dar es Salaam. Umetoka Afrika ya Kusini ukaja moja kwa moja Geita, leo huko Uyovu. Ulinkosha sana. Huu wote ni upendo. Ungeweza ukateremka kama ukaja kwa rami. Ungeweza ukaja na helikopta ukateremka hapo ukaondoka. Wewe umekuja kwenye barabara la vumbi lenye matope kusudi ulione, ili siku likikamilika napo ulione kama limekamilika. Ni wachache watu wa namna hiyo. Upite kwenye vumbi, wewe rais wa Tanzania nzima. Mbona wengine hawapiti kwenye vumbi, wanateremka na helikopta? Nataka nikueleze mheshimiwa, sizungumzi kwa kukupamba, kwa sababu wala sikuja kufanya kampeni na wala wewe hutagombea urais tena, lakini nataka nikueleze pengo lako tutalimisi, pengo lako tutakukumbuka. Inawezekana leo tusikukumbuke, na hasa kwa sababu Watanzania wana tabia ya kutoa shukrani mtu akifa, wanasema pengo lake halitazibika. Nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Watanzania wana imani kubwa na wewe. Tembea kifua mbele, Watanzania wataendelea kukuombea, Watanzania wataendelea kukuheshimu. Wale wachache ambao watakuwa wanajichanganya mle kwa kutokutambua juhudi zako kubwa unazozifanya watashindwa, na inawezekana watashindwa na wataregea. Inawezekana wakaregea kwenye barabara zako za lami wakiwa wanatembea. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wako. Jukumu langu lilikuwa ni kuja tu hapa nizungumze kidogo na wananchi na baadaye nikukaribishe. Wananchi hawa wote wanakusubiri wewe uje uzungumze nao. Mheshimiwa Rais, karibu, na tutahakikisha barabara hii inakamilika na makandarasi wajiandae kuikamilisha barabara kwa wakati unaotakiwa, ili kusudi wafanyabiashara wa hapa wawe wanapita kwenye lami bila kuvuka udongo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Bukombe oye! Kikwete oye! Hebu tunyoshe mikono tumshangilie kabisa rais wetu. Are serema! Are serema! Are serema! Kikwete serema!